Lako unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Meikoki.
Beatrice, aliyeko kushoto ni?
Ni binti yangu.
Okay. Mtu waambie, Mungu amekufanyia muujiza, umesimama hapa kushuhudia. Hem, tueleze kifupi nini ambacho Mungu amekufanyia?
Mungu amenifanyia mambo makubwa juu ya madhabahu hii. Nimemwona Mungu sana. Nimekuja nikiwa na changamoto nyingi. Nilikuwa ni mtu wa huzuni, wa kulia wakati wote, lakini sasa hivi nimekuwa ni mtu wa kufurahi, saa zote nacheka baada ya kujiunganisha na madhabahu.
Wow.
Baada ya kuamini kwamba madhabahu hii ndio sehemu sahihi ya mimi kufunguliwa maisha yangu, na baada ya kukutana na baba wa kiroho kuamini kwamba huyu ndio baba yangu wa kiroho ambaye Mungu amempa ufunguo wa kufungua maisha yangu na binti zangu. Nilipita katika wakati mgumu sana, maana nilikuwa nasomesha watoto wawili, wote walikuwa chuo, baba yao alikataa kuwasomesha. Lakini baada ya kufika katika hii madhabahu nimemwona Mungu, na baada ya kuona kwamba mahali hapa ndio mahali sahihi, niliweza kumweleza baba wa kiroho changamoto zote bila kumficha chochote. Kila hatua moja nilikuwa namueleza, namwambia baba napitia hapa, mama napitia hapa. Ndipo alipokuwa anafanya maombi, binti yangu akaanza kusoma kwa wepesi, maana mara ya mwisho alikuwa anasoma kwa shida sana. Alipofika diploma, Mungu akamsaidia akaweza kusoma. Lakini chanzo cha mafanikio, baba na mama waliweza kuniwezesha. Nilipata pesa kupitia kwa wazazi wa kiroho, ndio alipoenda kuanza diploma. Kuanzia hapo mtoto wangu akaanza kufunguliwa. Kufika degree, Mungu akafanya, mama wa kiroho akasema kwamba huyu binti atapata mkopo. Nikamwambia mama, dakika za mwisho hawezi kupata mkopo. Akasema atapata mkopo, nenda ka apply. Nikaenda ku apply, kweli mtoto akapata mkopo wa milioni 10. Mungu akamwezesha akaweza kusoma kumaliza degree. Namtukuza Mungu sana. Baada ya kumaliza degree nilikuwa ana wasiwasi kwamba wanafunzi wa sheria hawapati kazi. Lakini nilimwambia kwamba maana mtu uko kwenye hii madhabahu, maana mtu umejiachilia hapa, wewe umetofautishwa, Mungu atakupa kazi. Kweli akapata, akaja kumweleza baba hapa barua, akamwambia baba, mimi nimepata kazi, nataka ku apply. Akamwambia nenda ka apply, hii kazi ni ya kwako, utaipata, usiwe na wasiwasi, mshukuru Mungu umeshapata. Kweli binti alikaa, mimi nilikuwa na wasiwasi, lakini yeye aliniambia mama, tayari nimeshapata kazi. Alienda Dar es Salaam, akachaguliwa watu 96, wakafanya interview pale Dar es Salaam, walitakiwa watu 8. Binti yangu Mungu amemwezesha, amepata kazi Moshi mahakama kuu.
Katika watu 8 akachaguliwa yeye. Akapita yeye.
Katika watu 96.
Katika 96.
Wakachaguliwa watu 8.
8.
Amen.
Peni Yesu makofi mazito. Bwana akupe upendeleo na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Okay, unaona maneno ya kinabii. Maneno ya kama ukiamini. Ukiamini tu. Ukiamini inakuwa.
Naitwa Angel Abdurrahman.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu nakumbuka ilikuwa mwaka 2014. Nilikuja nilikuwa nalia, nilikuwa binti mdogo sana. Nikawa nimekuja kwako baba, ulisimama hapo pembeni. Ukaniambia usilie, maanake naona utasoma mpaka utakataa mwenyewe kusoma.
Wow.
Na kweli mwaka huu nimesema siendi kusoma, nifanye kazi kwanza. Kweli nimekataa kusoma kwanza nifanye kazi.
Mpaka umekataa mwenyewe.
Yaani nimesoma miaka 6 mpaka mwenyewe nikasema sasa hivi ngoja nisubiri.
Miaka 6.
Miaka 6. Kwa hiyo namshukuru Mungu lile neno la kinabii limetimia.
Kabidi uache kwanza uende ukafanye kazi, lakini bado shule ipo.
Kweli.
Ukachukua nini degree?
Nikachukua degree ya sheria, namshukuru Mungu nimemaliza.
Wow, wanasheria. Sasa hivi ukifanya fujo tu hapo unahukumiwa faster. Haleluya. Hapa kutakuwa na majaji, amina, mawakili, wanasheria wote hao, changanya yote. Yaani mahakama yote inakuwa huku. Amina. Raha sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama furaha. Yaani kwamba kila unachokikusudia kinathibitika. Kitu kizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi uko kazini?
Ndio, niko mahakama ya mkoa Kilimanjaro.
na Kilimanjaro kule.
Ndio.
Unaona, yaani yeye yuko shule akasema hapana, ngoja ni imagine. Unajua ni rahisi mtu aliye na kazi kupata kazi, lakini sio rahisi mtu ambaye hana kazi, hana experience yoyote kuingia kazini. Na inakuwaga inasumbuaga hapo. Lakini cha ajabu yuko shuleni hapo hapo akabidi apply kazi. Na alipaswa aendelee, lakini cha ajabu kila kitu kinajipa tu.
Nawe mambo yawe mepesi kwako.
Amen.
Natangaza yawe mepesi mepesi.
Amen.
Bwana wabariki sana. Neno la mwisho kwa mama, unawaambiaje watu watie moyo kidogo?
Watu wa Mungu, mimi nataka kuwatia moyo hasa sana mabinti. Najua mabinti wengi wanapita katika changamoto sana kwa habari ya elimu. Binti yoyote ambaye yuko mahali hapa, hakikisha yuko mahali sahihi, asome kwa bidii. Hitaji lake lolote alilete madhabahuni, Mungu hatamwacha. Swala la pili, kwanza ukitaka Mungu akufungue, amini madhabahu, waamini watumishi wa Mungu, jiachilie moja kwa moja. Mimi nilijiachilia kabisa, nikawa kama kichaa wa Yesu. Watu walikuwa hawanielewi, lakini nilijua kabisa mwisho wangu ni nini. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo mjiachilie mbele za Mungu, msiogope. Madhabahu mahali hapa mko mahali sahihi. Mimi kitu kimoja nilichoamini, nilimwambia Mungu, mimi babangu wa kiroho nimetoka naye Dar es Salaam toka mwaka 2012. Alianza kuniombea kule, lakini alikuja kunikutanisha tena naye hapa. Nilimwambia Mungu, funguo wangu umempa mtu wa Mungu, babangu wa kiroho Pastor Ushindi, atayafungua maisha yangu na watoto wangu. Kweli nimemwona Mungu. Yaani hizi shuhuda ni chache. Pahali popote baba alipokuwa akitamka neno namuona Mungu. Pahali popote alipokuwa akiniwekea mkono nashinda. Ndio maana nilikuwa nasema siwezi kushuhudia, manake nina shuhuda. Nilienda hospitali uvimbe. Nafika hospitalini daktari ananiambia una uvimbe unatakiwa operation. Hapo hapo sikumpigia mtu mwingine simu, nilimpigia mama kiroho nikamwambia nina uvimbe natakiwa kufanyia operation. Akaniambia njoo ofisini mara moja. Nilikuja mahali hapa, Mungu ni mwema. Daktari anashangaa. Kwanza akasema umetoka wapi, unaabudu wapi? Nikamwambia madhabahu Ukombozi. Akasema una uvimbe. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo ninaamini utakapojiunganisha, utakapoamini kwamba uko mahali sahihi bila kuwa na wasiwasi, bila uoga, utamwona Mungu mpaka mwisho. Cha pili ni kujiachilia, fanya kazi ya Mungu. Usimtazame mwanadamu. Hujaja katika hili kanisa na mwanadamu, umekuja peke yako. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, utamshangaa Mungu atakufanyia mambo mengi bila wewe mwenyewe kuelewa.
Haleluya. Hayo maneno siwezi ongeza chochote. Hebu inua mikono yako juu tuwabariki. Baba, kwa jina la Yesu, naibariki familia hii, mama pamoja na binti zake. Bwana Yesu, nakusihi ile neema ya madhabahu walioiamini wacha ifanye kazi juu ya maisha yao. Endelea kuwainua katika kiwango cha juu. Mlinde binti yake, mpe uwezo wa kuifanya kazi vizuri, wa kumanage kazi vizuri, mpe uwezo wa ajabu wa kibali. Chochote anachokifanya akubalike kwa namna ya ajabu. Mwanzo wake wa kazi uwe mzuri na hata mwisho Awe aje kuwa na hatua nyingine na kuwa kubwa zaidi.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa nguvu ya upako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.